Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mwanadada ZUCHU na hii ni baada ya moja kati ya redio mainstream kutoka huko Kenya kuzungumzia swala hili. Ni kwamba ZUCHU ameona kwamba hawezi tena kuendelea kukaa kimya, ameamua aliweke bayana au kurekebisha kuhusiana na hii issue ambayo inazungumzwa sasa hivi almost kila sehemu.
When I'm with you.
Hii ni habari kuhusiana na sakata la ZUCHU kuperform katika show za kombe la CHAN, yani fainali, ambapo fainali hiyo ilifanyika kule Nairobi, Kenya, ambapo ilikuwa ikipigwa kati ya timu ya Madagascar dhidi ya timu ya Morocco. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba fainali ya CHAN ilikuwa ni Madagascar against Morocco. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hivi karibuni kuna jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi sana wakati ZUCHU ana perform, kwa sababu ZUCHU ndo alikuwa main act performer katika show hiyo, ambapo kwa mujibu wa habari ambazo tulizipata ni kwamba kuna watu walikuwa wanadai kwamba ZUCHU alikuwa hapendezi wa Kenya kule ambapo ZUCHU ndo alikuwa ana perform, kwa sababu fainali hizo zimefanyika huko Kenya, ni kwamba watu walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya Wakenya hawakuwa wamependa swala hilo la kumwona ZUCHU akiperform katika fainali za kombe hilo.
I've been dreaming of my whole life.
Kutokana na hiyo basi moja kwa moja ikapelekea Wakenya kuanzisha figisu za hapa na pale.
Need to leave no
Na moja kati ya story ambayo imetrend sana ni kwamba eti inasemekana ZUCHU wakati ana perform Wakenya walikuwa wanaimba wimbo wao wa taifa.
myself. Running forever.
Na hili ni jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje sasa ZUCHU ana perform alafu wao wanaimba nyimbo ya taifa, walikuwa wanamaanisha nini? Lakini pia vile vile wengine wakawa wanahisi kwamba Wakenya bwana wamejisikia vibaya kuona kwamba msanii kutoka Tanzania ameenda kuwa main act performer katika nchi yao na kombe lilikuwa finali zinafanyika nchini kwao, na hata uzinduzi pia wa kombe hilo, uzinduzi wa hayo mashindano ya CHAN pia yalifanyika Tanzania na performer alikuwa ni Rayvanny, msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo Wakenya kidogo walijisikia salty. Wazungu wanasema kwamba some type of way. Yani wengine wanasema kwamba vile labda hawakupendezwa na hilo jambo, na kama unavyoelewa Wakenya bwana, vitu ambavyo wao haviwapendezi waga walazi damu, lazima wafanye kitu. Kwa hiyo hizi stori za kusemekana kwamba Wakenya walikuwa wanaimba wimbo wao wa taifa wakati ZUCHU ana perform, watu wamesupport kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu Wakenya ndivyo walivyo. Yani ni watu ambao hawakwepeshi, wakiona unawazingua vitu hawavielewi, wanafanya kile wanachojisikia.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Na kutokana na hilo basi moja kwa moja ni kwamba moja kati ya media huko Kenya, hii bwana ni media ambapo wamekuja wamezungumzia swala hilo na kuonyesha pia hawakupendezwa na kitu ambacho Wakenya wenzao wamekifanya, ambapo hapa wamesema kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba bwana, walichofanya kwa ZUCHU akiwa jukwaani sio kitu kizuri. Huyo ni Alex mtangazaji huko Kenya amezungumzia swala hilo. Alafu hapa maelezo zaidi unaambiwa kwamba mtangazaji wa redio maarufu huko nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Alex Mwakideu amewachana Wakenya wenzie kwa kitendo alichokifanya kwa msanii ZUCHU wakati anatumbuiza jukwaani, wao walikuwa wanaimba wimbo wao wa taifa. Mtangazaji huyo amedai kuwa huo sio uungwana na vyema kuwa na heshima kwa wasanii, kwa msanii yoyote yule anapokuwa jukwaani.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Lakini haikuishia hapo, ni kwamba baada ya hii habari kwenda viral ni kwamba ZUCHU mwenyewe amejitokeza na kulizungumzia swala hilo, na kwa mujibu wa page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na msanii huyu wa Bongo Flava alivyokuja kurekebisha hiyo kauli. Hapa kuna page ameandika kwamba bwana, msanii wa Bongo Flava ZUCHU amekanusha madai yanayosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Wakenya walikuwa wakiimba wimbo wao wa taifa wakati wa show ya ZUCHU huko Nairobi. Kupitia ujumbe wake, ZUCHU amesema kwamba video iliyosambaa ni ya uzushi, kwani sauti iliyokuwa inasikika imekuwa ni juu ya picha, imewekwa juu ya picha na ya tukio hilo. Lakini pia vile vile amesisitiza kuwa tukio hilo halijawahi kutokea na kwamba show yake yote ilirushwa mubashara kwenye YouTube bila kuonyesha hali hiyo ambayo inaenezwa katika mitandao ya kijamii.
Kwamba Wakenya walikuwa wakiimba wimbo wa taifa wakati yeye ana perform.
We got a long ride.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu amesema kwamba hii fact ni kwamba mmeipata wapi? Kwa kutumia video ya uzushi iliyovishwa sauti juu, yani kama waandishi hamjui level ya sauti ya stadium, sasa mbona wimbo ulikuwa hausikiki? Show yangu iko YouTube na ilikuwa live. Laiti kama kungekuwa na hicho mnachokisema nyie, yani live nzima ingekosa hiyo momenti. Ameuliza hivyo Zuchu. Akaendelea kusema kwamba mnatakiwa mbadilike. Kwanza kabisa nyie waandishi mliokosa mantiki na kukosa kufanya research, yani huko mbele ya redio na unachukua habari za professional blog, za unprofessional blogs, kisha unaongea out loud. Ukweli ni kwamba hakukuwa na hiyo moment, ila nyota nilionayo ni ya kuzua controversy. Hivyo basi mnatengeneza uzushi unaokuza vipaji vyenu. Huyu Zuchu huyu haangushwi na watu wanne wa mitandao. Hii brand inashikiliwa na Mungu na die hard fans wake. Haya sasa nimewapa 15 minutes zenu of fame, enjoy them while they last.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Lakini pia vile vile hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Zuchu amewawashia moto watangazaji hao ambao hawakufuatilia hilo jambo kiundani na kusikiliza maneno ambayo yalikuwa yameandikwa katika baadhi ya blog na video ambazo zimetengenezwa. Kwa mujibu wa Zuchu, anasema kwamba video hizo ni za uzushi na show yake ilikuwa inaruka live. Sasa hiyo moment ya Wakenya wakiwa wanaimba wimbo huo wa taifa, mbona haijasikika katika show yake wakati anaimba live na ilikuwa inaruka live kupitia YouTube? Kwa hivyo basi amewachamba watangazaji hao ambao wamekuja kuzipaisha habari za blogs za uongo katika media yao mainstream kabisa.
That's how I do. We are gonna run the
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.